Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha habari kupitia media yetu hii ya One News Media. Basi kama wewe ni mgeni au ni mara yako ya kwanza kuanguka kwenye video yetu, basi tunakuomba ufanye kitu kimoja, una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. One News Media inaendelea kupatia habari kamili na za mpya na za ukweli kabisa. Basi bakia au usubscribe ili uendelee kupata habari zetu kamili za saa zozote, kila tukio upate na habari. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media, kila siku ninakupasha. Basi acha nikusogezee habari zetu za leo hii ya vitu ambavyo vinavyoendelea nchini DRC. Basi acha nikusogezee habari.
Okay. Amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nami ndani ya habari zetu za kila siku na kila wakati, na watakia asubuhi njema ya leo vendredi le 20 juin 2025. Kwa mara nyingine tena nikiwakaribisha ndani ya habari zetu. Ni habari ambapo tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na habari kuhusu vita mapigano kati ya wazalendo na wavamizi wa M23. Ni habari ambapo tutaingia ndani ya taarifa mbalimbali zinazosemekana nje ya nchi ya Kongo, ambapo tutaingia ndani ya mapigano ya Irani na Israel, ambapo pia Ali Khamenei, huyu ndiye presida wa Iran, alikuja kabisa kupana onyo zidi ya Trump. Pia Risi ilikuja kusema kuhusu Israel ambayo inaendelea kabisa kushambuliana na Iran. Ni habari ambapo tutakuja kabisa kuingia ndani ya taarifa kamili. Ni mzee wa Mbichi Bauma ambaye mko naye kwa ajili ya kuwapa mbichi mbichi, na waomba kujiabone na kuendelea kabisa kupartager habari hizi ziwafikie wengi, comment na ulike pia. EOC jiunge na grupe yetu ya WhatsApp, gusa kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre, au tuandikie kwenye namba hiyo ambayo unaiona kwenye picha hiyo kabisa hapo chini, ukuje kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp Bauma TV. Habari zetu tutazianzia ndani ya vita vikali vinavyoendelea kati ya wazalendo na wavamizi wa M23 ndani ya Sud Kivu. Sud Kivu kabisa, wazalendo walikuja kupigana na M23 eneo ya Muzinzi na ndani ya eneo ya Burale. Hapo mnishasikia ya kwamba ni toujours groupement ya Burale, hiyo ni territoire de Walungu. Hawa wavamizi wa AFC M23 na wale wa kombata wazalendo walikuja kupigana kabisa mpaka kukakuwa déplacement ya wakaaji ambao walikuwa wakielekea Luziru. Ni wazalendo ambao walianzisha atake yao dhidi ya M23 ndani ya maeneo haya. Atake hii inakuja baada ya kuatake kote kabisa ya Bukavu, wakatake Katana wakaikamata. Hii inaonyesha jinsi wazalendo kabisa wako muvita avec objectif ya kukamata maeneo kabisa, si kuendelea kuchokoza M23 na kurudi nyuma. Aujourd'hui Katana wako nayo, na upande wa Nyangezi kote za Munya huko wanakaa kabisa ndani ya maeneo hayo, na aujourd'hui wana atake maeneo haya bila kurudi nyuma. Wazalendo hawa wa kombata kabisa, wazalendo VDP, wazalendo wako muvita na M23 upande wa Muzinzi Eburale, ambapo wanatake position za M23. Vita inaendelea kukua makali hapo, ni mu territoire de Walungu. Wanaonifuata kabisa, wanaojua maeneo hayo, tunaendana tano kwa tano. Wazalendo wako muvita hapo na objectif ni kukamata maeneo haya. Pia upande mwingine toujours ndani ya Sud Kivu, Twirwaneho allié à l'AFC M23 wako napigana ndani ya Rugezi kabisa na eneo ya Mutambala, hapo ni territoire de Fizi. Mapigano haya yalikuja kukua makali, silaha nzito na nyepesi zikasikika eneo ya Rugezi na Mutambala kabisa, zikawa uwanja wa vita.
Vita ikawa matata usiku wote mpaka asubuhi ya leo mapema, wazalendo wakiwa pamoja na FDNB wanashambuliana na AFC Twirwaneho M23 upande wa Rugezi. Rugezi eneo ambayo kabisa wako na bishana kuimiliki, la wazalendo na FDNB wanaendelea kuikalia kabisa eneo hiyo, na Mutambala nayo inakuwa attaquée par AFC M23. Me hawa wazalendo wakiwa pamoja na FDNB wanagoma kabisa, wanafunga njia zote za kuwafanya wavamizi hawa wa M23 wakamate maeneo haya. Hiyo ndiyo hali halisi kuhusu kabisa vita ama mapigano kati ya wazalendo na wavamizi wa M23 ndani ya maeneo ya Sud Kivu. Formation militaire iko kabisa naendelea ndani ya Nyaleke. Nyaleke ni ndani ya Beni ambapo kuko formation militaire ya wanajeshi ambao walikuwa recruté hivi karibu ndani ya mwezi kabisa wa 12 wa kwanza mpaka kwa sasa kuna wanajeshi ambao wako nafanya formation ndani ya centre de Nyaleke ambayo iko kabisa ndani ya Beni. Na hawa vijana ambao wako napata mazoezi juzi walikuja kutangaza ya kwamba mazoezi inakwenda vizuri na wako mu mazoezi kwa ajili ya kupigania nchi ya Kongo. Wanapata mazoezi kwa ajili ya kupigania kabisa udongo wa Kongo, wakipigana na agression rwandaise, wakipigana na wavamizi hao wa M23. Na hapo walikuja kusema ya kwamba ni wakati kabisa wa wakaaji wengine, vijana wengi kujiunga ili kupigania kabisa nchi ya Kongo ambayo inakumbwa na vita visivyoisha vya tangu zamani kabisa, vinaendelea kukamata hatua nyingine, huku Kongo kabisa ikiwa inataka kugawanyika mara mbili kutokana na wavamizi hawa wa M23. Wanatoa wito kwa wengine vijana kujiunga nao kwa ajili ya kupata mazoezi kwa ujumla na kukuja kabisa kuanza vita operation kali wakiwa kabisa na uwezo wa kivita. Tuingie kuhusu wale wa expert rwandais na wa expert congolais ambao walikuja kupatana ndani ya Washington, hapo ni Etats-Unis d'Amerique. Walikuja sasa kusaini kabisa maongezi yao ya kwanza ambayo waliyafanya mercredi. Walikuja kusinye hapo kabisa rapport yao ya kwanza. Tuendane tano kwa tano. Hapa nilishaka wafasili maongezi ambayo wako nayafanya ni kuandaa kabisa namna ya kufikia accord de paix ambayo wataisinye na viongozi wa nchi ndio ambao watasinya. Hapana hawa wa expert. Hawa wa expert wanafanya maongezi ili kuongelea kwa pamoja makubaliano yatakuwa vipi, watakuja kabisa kusaini vitu gani. Hayo ndiyo ambayo wanayaongelea, na kila siku kabisa wanasaini mambo ambayo wameyakubaliana na signature ya accord de paix itafanywa na President Felix Tshisekedi na Paul Kagame wa Rwanda. Hawa sasa wa expert walisaini kwa raporo ya kwanza yale ambayo walikuja kuyaongelea, wakaona ya kwamba yataweza kabisa kufikia namna ya kupata amani. Tuendane tano kwa tano. Haiko kusema no ni accord de paix ambayo iko signé entre Rwanda et Congo, no. Ni wale wa expert ambao walikuja kusaini kabisa raporo yao ya kwanza mercredi, ni juzi, wakati kabisa walifanya maongezi ndani ya Etats-Unis d'Amerique. Etats-Unis d'Amerique inakuwa nchi ambayo iko na ingia sana kabisa mvita hivi ili ikuje kuvimaliza kupitia njia za diplomasia. Tuendelee na habari zetu. Nataka niwaambie kwamba tunaingia ndani ya vita sasa kali kati ya Irani na Israel. Irani kabisa kupitia wanajeshi wake walikuja kushambulia makombola, tena makombola misile balistiki ndani ya Israel, wakati Israel nayo ilikuwa imeandaa kabisa operation yao kupitia ndege zisizo na rubani ndani ya nchi ya Iran. Makombola yalikuwa yakirushwa kutoka Iran yanaingia nchi ya Israel, Israel nayo ikilipua kabisa maeneo ya Iran kupitia ndege Ndege kabisa ambazo ni za kivita zilizokuwa zimetumwa ndani ya operation ndani ya nchi ya Iran. Hapa Iran kuna kitu ambacho ilipoteza, na kitu hiki kabisa ndicho kinaendelea kuwapa Israel nafasi ya kuwashambulia kupitia ndege. System yao de defense aerienne haitumiki kabisa, ilishakaingiliwa. Mnajua GPS radar huwa kabisa zinatumika wakati kuna ndege ambayo si ya kampani yenu inayoingia. Ndege kama hizi za kivita kabisa huwa wanaziona kupitia GPS radar, ila aujourd'hui Iran ilishakaingiliwa kupitia sasa system yao ya GPS ama kutumikisha hiyo radar. Ndiyo maana ndege za Israeli zinaingia ndani ya Iran mpaka kufika ndani ya miji bila Irani kujua, inakuja kujua na tayari mashambulizi yaisha anza, zishafika ndani ya mji fulani ambao wanataka kushambulia. Hiyo ndiyo tatizo ambayo Iran ilikutana nayo, na hiyo ndiyo tatizo kabisa ambayo inaacha inaingiliwa vikali na ndege za Israel. Israel kabisa, ndugu zangu, wana Mossad. Hii Mossad ni grupe yao ya upelelezi ambayo inatumika sana sana kabisa ulimwengu mzima. Ndugu zangu, Israel haiko nchi ambayo vraiment ni iko rahisi, hapana. Ni nchi ambayo inakaza kabisa, ni nchi yenye nguvu nayo, na Irani nayo ni nchi yenye nguvu, ila kabisa inapigana na ingine nchi ambayo inaungwa mkono na États-Unis d'Amérique, inakuwa mambo matata. Ila Israeli nayo hata kama inashambulia Iran, nayo yashambuliwa vikali kutokana na misile balistiki zinazorushwa kutoka ndani ya nchi ya Irani. Pia Israeli ilikuja kutangaza kwamba kutokana na mashambulizi hayo ya ndege hizo za kijeshi ilishambulia tena mabazi ambazo zilikuwa zikitumika mabombe nucleaire, ambapo walisema ya kwamba wanaendelea kukata nguvu adui wao Irani kutokana na kutumika mabombe nucleaire ambazo walikuwa wanataka kuzitumika ili kuzitumikisha ndani ya vita na kuvitumikisha kama njia kabisa ya kushambulia nchi tofauti dunia mzima kama vile Israeli huwa inatangaza. Sasa kiongozi ama mkuu wa nchi wa Iran Ali Khamenei alikuja kumjibu Donald Trump ya kwamba nchi yake kabisa haiko nchi ambayo huwa unaisema jinsi unapenda, haiko nchi ambayo kabisa unaweza unatia uoga, haiko nchi ambayo unaweza ukaiogopesha, paske hawapendi kabisa kutia silaha chini mbele ya Israel kama vile Trump anataka, bali kama naye ataingia muvita watapigana naye hata kama hajaingilia kati kabisa kusaidia Israel, ila wanajua ya kwamba mpango ni mmoja, hata waingie kusaidiana hawana uoga nao, watapigana nao kabisa.
Acha tuseme tena asante ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia media yetu hii. Tunashukuru, tutaendelea kupatia habari zetu za kila siku na habari za ukweli na kamili kupitia One News Media. Basi tunakumbusha tena kufuata kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila siku, asubuhi, mchana, magharibi. Hatukosi habari nzuri za kweli na za kamili. Kweli tunakuomba uendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media.